Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa jukwaa la Azhari Sharif, ama kwa hakika kila miaka inavyokwenda na mambo yanazidi kuwa mazuri. Tunakukaribisheni katika jukwaa hili kwa mambo ambayo yaliyoandaliwa mema kabisa na kupata faida kwa watu wote. Ama kwa hakika chuo cha Azhari Sharif ni chuo ambacho chenye miongo mingi, na hivyo basi tawi lake la Tanzania limeanzishwa tangu mwaka 1968 katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo basi kila wanapokuja mashehe wetu wanakuja kutupa faida ya dini ya ukati na kati, dini ya uwastani, alislam alwasat. Hivyo basi kutokana na mbinu hizi ambazo wanazotuletea hivi sasa wametuletea jukwaa hili ili tuweze kufaidika zaidi. Hivyo basi kutokana na mada yetu ya leo tutakuwa na mada muhimu kabisa isemayo kwamba adinul muamala. Tutapata faida kupitia kwa mashehe wetu wote tulionao. Hivyo basi nimkaribishe hivi sasa mudir wa markaz ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam, si mwingine ni shekhe wetu Sheikh Kamal Abdul Muti Abdul Wahid, aje atufafanulie japo kwa uchache tu juu ya namna gani juu ya neno hili adinu almuamala. Fadilatu Sheikh, عندنا في الإسلام مقولة دين المعاملة، ما مفهوم بهذه المقولة؟
نعم. نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، الدين المعاملة، هذه مقولة مشهورة. إذا تحدثت عن الدين الإسلامي فإنه يقال إنما الدين المعاملة. الدين في الإسلام لا يقتصر على العبادات فقط، وإنما لا بد من حسن المعاملة. وقد جمع لنا النبي صلى الله عليه وسلم ذلك في ثلاث كلمات حينما قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. فقسم لنا الدين والمعاملة إلى ثلاثة أجزاء. الجزء الأول معاملة مع الله، اتق الله حيثما كنت، هذه معاملة مع الله. وأتبع السيئة الحسنة تمحها، معاملة مع النفس، الإنسان يصلح نفسه مع الله عز وجل. وبعد ذلك القسم الثالث وهو الأهم، وهو الذي يدور حوله حوار اليوم، وخالق الناس بخلق حسن. ولذلك لما سئل سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم شيخ يحيى: ما الدين يا رسول الله؟ قال: حسن الخلق. وعندما مدح وأخبر عن بعثته صلى الله عليه وسلم وعن الغرض من البعثة ومن الرسالة، قال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أخلاق ماذا؟ أخلاق الناس، وهو المعاملة مع الآخرين، مع بعضهم البعض. اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadilatul Mudir anavyotujibu juu ya swali letu la msemo maarufu kabisa, msemo mashuhuri unaosema adinu almuamala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea dini ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaifafanua juu ya dini ni kitu gani, na hivyo basi akasema kwamba dini imegawanyika katika sehemu kuu tatu, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, fanya jema pale unapofanya baya, lile jema linafuta baya, lakini ishi na watu, changanyika na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri. Tukiangalia juu ya mada yetu ya mahojiano kwa siku ya leo, tunakuta kwamba dinu almuamala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kusisitiza kwamba changanyika na watu, ishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Na vile vile Mtume aliulizwa kwamba dini ni nini, akasema dini ni tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo hapa utakuta kwamba mgawanyiko huu wa sehemu hizi kuu tatu, kwamba kwanza uweze kuishi na kufanya ucha Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu kama njia ambazo zilizoweza kukuelekeza kwamba mche Mwenyezi Mungu.
Lakini la pili anasema kwamba changanyika, fanya lililokuwa jema pale unapofanya baya, na hatimaye lile jema hufuta lililokuwa baya. Lakini sehemu ya tatu anasema kwamba changanyika na watu, ishi na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri. Hivyo basi tumeelewa kwamba kumbe dini muamala, kwa maana ya kwamba uishi na watu bila kubagua imani zao, bila ya kuweza kufanya ubaguzi wa aina yoyote, lakini uishi na watu kwa njia zilizokuwa nzuri.